Siku ya 30 ya Kwaresma. Karibuni tena kwa dakika 3 za Kwaresma. Injili ya Luka sura ya 11 aya 28 inasema hivi: heri wale walisikiao neno la Mungu na kulishika. Kwaresma pengine si kipindi cha kufanya mengi tu, ni vizuri tunafanya mengi na tuendelee, lakini ni kipindi cha kusikiliza. Tunazungumza sana katika sala, na sala ni kupeleka moyo wetu kwa Mungu. Sala ni kuongea na Mungu kama mtoto na mama yake, kama mtoto na baba yake. Lakini pengine inawezekana hatumsikilizi Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Siku hii inatualika mimi na wewe na kutukumbusha kwamba mfuasi wa kweli wa Bwana Yesu, na hasa katika kipindi cha Kwaresma, lazima awe na sikio la moyo. Kumsikiliza Mungu kuna uhitaji ukimya wa ndani, si lazima uwe ukimya wa nje. Unaweza ukawa na makelele nje, magari, sauti, ndege, lakini ukawa na ukimya wa ndani. Na tujue kwamba Mungu anazungumza nasi kupitia neno lake. Tuendelee kulisoma neno lake. Mtakatifu Benedikto wa Nursia aliwahi kusema hivi: kumsikiliza Mungu ni mwanzo wa hekima na kumtii ni ukamilifu wake. Wakati mwingine, ndugu zangu, tunapata shida kuhusu kumsikiliza Mungu. Kuna kijana mmoja nilikuwa naambiwa siku chache zilizopita katika mtaa fulani, sehemu fulani katika ulimwengu huu, yeye kimsingi redio yake anaacha ikiwa oni, ila anazima kwenye swichi iliyoko pale mlangoni mwake. Kumbe anapoingia, anapotoka nje kwenda kazini, anazima swichi ile. Akirudi tu, anapowasha umeme wa ndani ya nyumba kupata mwanga, anawasha na swichi ya redio, na muziki wake ni mkubwa sana. Kwanza poleni sana wale watu ambao mnasumbuliwa na muziki ya majirani zenu na kadhalika. Kuwa watulivu. Ukiwapa waamini mtihani kwamba hebu kaa kanisani kwa ukimya, mfano Jumapili, dakika 10 mjitafakari. Kuna wengine hata dakika 3 hazifiki, utasikia wanaburuza miguu chini, wengine wanaangalia kulia na kushoto. Na pengine tungelikuwa tunaruhusu simu kanisani, wengine wangelianza kuangalia mitandao ya kijamii. Tumwombe Mungu atuepushe na hilo. Tuombe. E Bwana unayetuona moyoni mwetu, tufungue mioyo yetu tukusikilize wewe, wewe uliye mwanga wa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Uongozi wa shule ya St. Mary's Mihayo Tabora inayomilikiwa na Kanisa Katoliki unaotangazia nafasi za kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2026 2027. St. Mary's Mihayo Secondary School ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana yenye mazingira mazuri na ya kisasa kwa mwanafunzi kujifunzia. Shule ipo katikati ya mji wa Tabora mkabala na benki ya NMB. Tahasusi ama combinations zilizopo St. Mary's Mihayo Secondary School ni kama ifuatavyo: PCB, PCM, CBG, HKL, HGK, HGL, HGE, EGM, EBUAC na DKL. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu nne. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0755812441 au 0754825218 au 0621910412. Elimu bila maadili ni kazi bure. Karibu St. Mary's Mihayo Secondary School, Tabora.